Wikinonwa ka.
Mimi napata hii shilingi 2,000 ambao haitoshi hata vile mi nakula, hawezi saidia chakula changu. Niko na wajukuu, hata wajukuu wangu hakuna kitu ya kula. Napata pesa hii kutoka Siaya kuenda Siaya kurudi shilingi 600 imebaki huko. Sasa hii pesa hata inaleta maneno kwa nyumbani, wanafikiri mimi pesa natumia kwa njia mbaya, kumbe pesa ndio kidogo inatuletea sisi ugomvi kubwa sana nyumbani. Ombi langu pesa iwe shilingi 10,000 afadhali, naweza saidia mimi kwa chakula ili niishi salama, sababu ugonjwa inakuja kwa sababu ya modo, sipati chakula kawaida.
Ningependa hiyo pesa iongezwe itusaidie, sababu hiyo pesa ni kidogo sana, hata itutoshi kwa maisha yetu sisi kama tuko nyumbani. Tukipata hiyo pesa shilingi 2,000 ni njaa tupu, sababu hatuwezi kununua chakula, hatuwezi kusomesha watoto, hatuwezi hata kununua nguo ambayo tunaweza kuvaa. Ni pesa kidogo sana sana sana. Hata tukisema tulime, hauwezi kulima na hiyo pesa, sababu ni shilingi 2,000 na unataka ulime pali padogo upate chakula kidogo, haiwezekani.
Now, we are taking the opportunity to find out from those respective beneficiaries, how can these challenges be overcome? For example, when you talk about Inua Jamii, there was an issue of distance to the pay points. Now, what should be done? We want these community members who are those, it is said that it is the owner of the shoes that knows where the shoes is pinching. Now, it is the initiative we have taken to bring in the owners of the shoes to tell us exactly where the shoes is pinching, so that we make these recommendations together and persuade the government or the duty bearers to address these issues to streamline the services